Haleluya! Karibu tena leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza. Kipindi ni Utupe Leo Riziki Yetu, au Utupe Mkate Wetu wa Kila Siku. Tunakupa tafakari ya neno la Mungu la kiuchumi kila siku kwa mwaka huu wa 2025. Leo ikiwa ni siku ya 7. Na leo nataka nikutafakarishe au tupanue tafakari yetu ya kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi, hata utakapoirudia ardhi. Tuliwahi kuongea kwenye ile siku nafikiri ya pili ya kwamba ukiangalia haya mambo ambayo yalitokea kwenye hii Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 unaweza kuyaona kama adhabu, lakini ukweli ni kwamba ni kulikuwa kuna rehema na neema ya Mungu ndani yake ambayo ametupa, na hii ni mmojawapo, kwamba japokuwa mwanadamu aliasi, japokuwa mwanadamu alikuwa amefanya dhambi, kwa rehema za Mungu bado Mungu aliendelea kumruhusu kufanya kazi na kuendelea kula chakula, japokuwa ilikuwa ni kwa jasho, lakini Mungu aliendelea kumfanya aishi. Kwa hiyo akampa baraka ya kwamba ukifanya kazi kwa jasho haitakuwa rahisi kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini utakula chakula chako. Hii ni rehema ya Mungu. Na nataka nipanue hii leo kidogo, na usisahau ile siku ya kwanza tulikuwa tunakuonyesha jinsi ambavyo Mungu amekusudia kukupa riziki yako ya kila siku, na siku ya pili nilikupa jambo hili ya jinsi ambavyo rehema ni mkono wa kupokelea mafanikio ya kiuchumi. Siku ya tatu nilikusemesha fimbo ya Haruni na jinsi ambavyo inahusiana na mafanikio yetu ya kila siku, na kwamba Mungu amekusudia kukufanikisha kwa siku tatu, leo, kesho na kesho kutwa. Na siku ya nne pia nikakusemesha jinsi ambavyo mafanikio yako yamefungwa kwenye uongozi na kupitia ile akina Kora na Dathani na fimbo ya Haruni, kwamba sharti uheshimu uongozi unapofanya kazi. Siku ya tano nikusemesha habari ya Yuda na vipande 30 vya fedha na jinsi ambavyo imehusiana na hali yako ya kiuchumi. Na jana nilikuwa nakusemesha jinsi ambavyo Yesu aliwalisha watu ya mikate na vikapu 12 vikabaki, na nikaoanisha na ile vipande 30 vya mkate vya Yuda, ya kwamba siku 30 za mwezi wako zililipiwa mkate, miezi 12 ya mwaka wako ililipiwa mkate, na kwa hiyo unaweza kuishi kwa ushindi mwaka mzima, kwa sababu kibiblia kila kitu kinalipiwa. Leo nataka nikutafakarishe hii Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, ambapo anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula. Tafsiri nyingine za Biblia ikiwemo King James Version, huu mstari umetafsiriwa kwamba kwa jasho utakula mkate, mkate, you shall eat bread. English Standard Version pia imesema you shall eat bread, bread, mkate. Kwa hiyo anaposema kwenye sala ya Bwana Mathayo 6:11, utupe leo mkate wetu wa kila siku, ni neno lile lile ambalo limetumika hapa ya kwamba utakula mkate. Kiswahili kimesema chakula, pengine labda kwa sababu kwetu Waswahili chakula ni kama si mkate sana, lakini ukienda nchi za Kiarabu na wenzetu kule utagundua mkate ni chakula kikubwa. Kwa hiyo nini nataka nikusemeshe? Nataka nikusemeshe jambo ambalo linafanana na lile nililokusemesha nafikiri siku ya 4 ya wiki hii, ya kwamba ili ufanikiwe kiuchumi sharti uheshimu uongozi. Hapa tunachojifunza na Biblia inachotaka tujue ni kwamba ili ufanikiwe kiuchumi, uwe na maisha ya mafanikio, lazima uheshimu watu wengine. Mungu ametuumba duniani ili tushirikishane na tushirikiane, na huko kushirikiana ndiko kunakokufanya uwe na mafanikio ulionayo. Kuna mtu ambaye ameumbwa afanikiwe in isolation, afanikiwe peke yake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mahusiano mazuri na unatafuta watu wa kushirikiana nao ili uweze ku unlock your potential, uweze kufungua ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako wa kufanikiwa. Unasema mtumishi, umetoa wapi? Naliona jambo hili ninavyotafakari mkate unavyopatikana, kwa sababu hapa anasema utakula kwa jasho la uso wako, utakula mkate, kama Biblia inavyosema nilivyokuambia. Swala la msingi ni kwamba mkate unapatikanaje? Swala la msingi sana. Kama utakula mkate, mkate ni zao la mwisho, ni final product. Sasa angalia, ili uwe na mkate lazima aweko mkulima ambaye amelima ngano, na lazima waweko wavunaji ambao wameivuna hiyo ngano kwa ustadi, kwa uzuri.
Ukisoma Biblia utagundua ya kwamba ndivyo Biblia inavyosema. Angalia habari za kina Boaz kwenye kitabu kile cha Ruthi na maeneo mengine, kitabu cha Amosi kinavyozungumza na maeneo kwenye kitabu cha Agano Jipya, watu walikuwa na mashamba, Biblia inasema walikuwa na shinikizo. Kwa hiyo lazima uwe na wakulima watakaolima ngano, lazima uwe na wavunaji watakaovuna vizuri, wasiache miganda ya ngano na ngano yenyewe shambani. Lazima uwe pengine na watunzaji wa shamba lako wa kuhamia ndege ili ndege wasiharibu hiyo ngano. Lazima uwe na watu wa shinikizo kama Biblia inavyotufundisha. Watu wa shinikizo ni watu ambao wataipiga hiyo ngano au wataisaga ili iwe kwenye mfumo ambao utatumika kutengeneza mkate. Lazima uwe na watengeneza amila. Mkate hautoki bila kutengenezewa au kuwekewa amila ili uumke, na hiyo ni kiwanda nyingine au ni kitu kingine, ni mtu mwingine anafanya. Lazima uwe na huyo mtu. Lazima uwe na vyombo vya kukandia unga. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 inasema na chombo chako cha kukandia unga. Kwa hiyo ili mkate uwepo lazima uwe na chombo cha kukandia unga. Lazima uwe na makopo ya mikate. Jamaa wa gerezani lazima wapate hela watengeneze makopo ya mikate au ununue dukani kwa ajili ya kukandia mkate wako. Kwa hiyo unaona ili mkate uwepo ni mchakato wa watu wengi na vitu vingi ambavyo vinahusika. Mungu alikuwa anatufundisha ili ufanikiwe kiuchumi na kupata riziki yako ya kila siku, sharti uheshimu watu wengine ambao unafanya nao kazi. Kama wewe ni bosi, heshimu watu walioko chini unaowaongoza. Kama ni mfanyakazi, heshimu watu wa timu unaofanya nao kazi. Ni muhimu sana. Kama ni mhudumu, watu unaofanya nao hudumu. Kufanikiwa kwako kumefungwa kwenye kuwapa heshima. Pale wanapokosea usiwakasirikie, pale wanapokosea usiwadharau, waelekeze kwa upendo kama Biblia inavyosema. Kadri ambavyo unaelekeza kwa upendo, wanaongeza thamani kwenye kile unachokifanya na wewe unapata riziki yako ya kila siku. Hakikisha unajua ya kwamba kufanikiwa kwako hakuko in isolation, hakuko peke yako, kunategemeana na mchango wa watu wengine na biashara nyingine, na usidharau hizo biashara zao. Mungu akubariki sana unapoishi haya kwa siku hii ya leo, na nikutakia mwanzo mzuri wa wiki hii nyingine inayokuja. Tuendelee kukutana kwenye muda kama huu kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine. Ijumaa tuna kipindi kinaruka kila saa 9 na vipindi ambavyo vinaendelea pia. Endelea kufuatilia akaunti zetu za YouTube, Instagram na TikTok, na fanya uinjilisti wa mtandao kwa kushare na watu wengine wafahamu kuhusu kipindi hiki na masomo mengine ambayo tunaendelea. Usiache kusubscribe na kuweka notification kule YouTube ili kila siku kipindi hiki kinapoenda hewani upate taarifa. Kumbuka tutafanya kipindi hiki kila siku kwa mwaka mzima huu wa 2025. Nikutakia baraka za Bwana, damu ya Bwana ikufunike, uwepo wake Kristo uwe pamoja na wewe, ufanikiwe, uwe na mwaka wa kuinuliwa, umiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.